Jumbo Stories.
Siku ya Jumatatu, habari yako? Ni siku njema sana, tunamshukuru Mungu. Nikukaribisha katika msimu mpya wa simulizi. Tupo katika muda huu wa saa 3 mpaka saa 4 kamili kupitia hapa 87.5 Kili FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Naamini kabisa umemisi kweli kweli simulizi kwa muda mrefu, na sasa tumekutana tena hapa kwa neema ya Mungu. Tunapata nafasi ya kusonga mbele na simulizi ni maisha halisi, maisha ya rafiki zetu, ndugu zetu ambao tuko nao katika jamii moja, nao huwa wanatuletea sisi mikasa na matukio katika maisha yao. Lengo jamii iendelee kujifunza na kuamini kuwa kuna watu wanapitia nyakati fulani fulani katika maisha yao, na pengine tunaposikia nyakati zao huwa zinatujenga, zinafanyika ushuhuda na huwa zinatujenga katika safari ya maisha yetu ile ya kila siku ambayo tunaishi. Ndio basi nikukaribishe, tuna lisali moja la nguvu kabisa. Naamini una furaha. Na muda huu naamini uko umetulia, upo nyumbani, na mwingine pengine ndo anatoka kazini, upo kwenye usafiri. Basi Mungu akutangulie ufike salama wakati tunaendelea kujifunza makubwa mengi kupitia safari ya maisha ya watu tofauti tofauti. Leo tupo na dada anaitwa Juliana. Kabla hatujaanza simulizi mpya ya dada yetu Juliana Richard, tuna simulizi ambayo tulikuwa nayo na mimi nilikuwa nafanyika darasa kubwa sana kabla tujaanza msimu mpya wa simulizi mpya katika wakati mpya, saa jipya, hapa hapa kupitia Kili FM. Basi naomba tuhitimishe simulizi ambayo tumekuwa na safari ndefu ya rafiki yetu anaitwa Amiri kutokea Majengo hapa Moshi mkoani Kilimanjaro. Ndio, Amiri alitueleza safari ya maisha yake na kuna sehemu ambayo tulikwama. Labda nikukumbushe kidogo. Amiri ni kijana wa Kitanzania na ameshare na sisi safari ya maisha yake. Kuhusiana na safari ya maisha yake, Amiri ametuelezea ikafika wakati Amiri amempeleka mpenzi wa moyo wake, mwanamke chaguo la moyo wake, nyumbani kwa mama yake, lengo apate baraka ili aweze kuwa naye. Ndio, lakini Amiri anatuelezea alipomfikisha mpenzi wake nyumbani kwa mama yake, imeonyesha kwamba mama yake hajaridhia, yani hajamkubali, hajampenda kutokana na mavazi ambayo binti huyo alikuwa ameyavaa baada ya Amiri kumpeleka nyumbani kwa mama yake. Ndio. Lakini nini kiliendelea? Amiri akatupa zaidi hatua tukafahamu. Baada ya hapo Amiri akasema yeye anampenda kweli kweli mwanamke huyo, hata kama mama hajambariki, hata kama mama hajampenda, lakini Amiri akatueleza amempenda. Ni nini tena Amiri akatueleza? Amiri akatuambia ikafika wakati Amiri amejipanga vizuri kwa ajili ya kuweka mipango, anataka kumuoa huyu mwanamke, lakini mwanamke akawa na visingizio vingi, anainua sababu nyingi. Amiri anasema lakini baadaye akafahamu ukweli kwamba mwanamke huyu ana mahusiano na bosi wake katika moja ya ofisi ambayo Amiri anafanya kazi, na wafanyakazi wenzake Amiri walishamueleza, lakini Amiri anasema alikuwa ni mgumu kuamini. Aliamini pale tu baada ya bosi huyu kufanya ukweli na kuamua kumwoa binti huyu. Ndio. Sasa mimi sitaki kuwa mzungumzaji mkubwa zaidi, natamani nikupeleke sasa taratibu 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 katika mengi ambayo Amiri anatamani kutueleza.
Siku ya leo, na baada ya hapo dakika chache tu tukitoka kwenye simulizi ya Amiri, basi tunaanza simulizi mpya. Hii ni kwa sababu haitakuwa vizuri hii ni kwa sababu naamini kuna wengi tumefuatilia simulizi ya Amiri. Basi tukikatisha pasipo kuikamilisha haitakubariki, si ndio? Basi naomba leo tumalize. Yes, mimi naitwa Kijumbe Brand. Hii ni 87.5 Kili FM. Amiri anasema alipokaa tu nakumbuka mama akaniita, akanishika mkono. Akaniambia njoo. Njoo mara moja. Amiri anasema mama alienda kuniambia kitu. Akaniambia unajua, nimekusomesha mwanangu. Wewe ni msomi, kijana mzuri, mstaarabu. Kweli hiki ndo kitu unaniletea mimi Amiri, hiki ndo kitu unaniletea. Hiki kitu unaniletea mimi. Hakuna mwanamke hapa. Sijampenda huyu binti. Simtaki huyu binti. Upesi. Nafumba macho, mwambie mama macho yanauma. Nimezidiwa, kichwa kinauma, kinanigonga, sirudi pale sebleni, napitia chumbani moja kwa moja. Nikitoka chumbani nikute hayupo. Na uelewe tunafanya haya, baba yako huyu wa kufikia hayupo. Akija kikute hichi kituko atanichukulia mume huyu mtoto. Changu do umemtoa pia nibebee mume mimi kwenye nyumba yangu Amiri. Afutike, simtaki. Oh, Amiri anasema niliumia sana. Niliumia kweli kweli. Huyu ni mwanamke anayempenda. Naambiwa atoke, afutike. Mavazi niliamini pengine kwa sababu nilimemkanya, lakini nikaamini yanarekebishika. Nikamwambia mama, ndio mabinti wa kisasa hawa. Wewe ndio unaweza kumrekebisha mama, ukimkataa utakataa wangapi? Amiri anasema mama akaniambia kwani una wangapi? Hao wote walete, nitakuchagulia mmoja. Atakayekuwa na akili timamu na anajua wapi anakwenda, sio mpuuzi na mpumbavu na changudoa ule amleta hapa, sio dangulo hili. Amiri toka, kamtoe mtoto, kamtoe, kamtoe, kamtoe. Nibebea mume mimi, sitaki. Amiri anasema kweli nilikuwa mdogo, nimeumia, mama kamkataa mpenzi wangu. Amiri anasema nilitoka hapa nikamwambia binti atoke. Nikamwambia nataka tuondoke hapa, tukatafute sehemu tukae, mama amezidiwa na umwa, haiko sawa. Amiri anasema mwanamke akaniambia, ai, nilijua kila kitu. Mimi sio mjinga. Mama yako amenikataa na nimemshangaa kunikataa mimi. Sio kwamba sijui kinachoendelea. Hajazielewa pigo zangu. Na huo tunaita ni ushamba. Usitegemee kuniona tena hapa kwenu, mimi huwezi kuniona hapa kwenu tena. Amiri anasema nilikuwa na maumivu kweli kweli. Nilikuwa na hasira kweli kweli. Amiri anasema nilitoka hapa na huyu mwanamke tukatafuta sehemu ya kwenda kupumzika, tukakaa tukala. Baada ya hapo nikamrudisha kwao, mazingira ya nyumbani kwao. Amiri anasema napotaka nipajue nyumbani kwao, mwanamke hataki kabisa. Mitaa tu ya kwao, lakini wapi unaishi? Amiri anasema mwanamke hataki kabisa nipafahamu. Haya anatueleza rafiki anaitwa Amiri. Amiri anasema lakini niliumia sana. Niliumia kweli kweli. Wako watu wengi wananieleza hili sio chaguo sahihi. Huyu sio mtu sahihi kabisa. Kwa Amiri anasema katika yote na yaona mengi, nashuhudia mengi, lakini nakaza moyo nikiamini huyu ni mwanamke nayempenda na ndilo lililo chaguo langu sahihi. Amiri anasema katika yote niseme kitu. Siku zikasonga. Nakumbuka siku moja ofisini tukaitwa na mipango ikapangika kwamba Amina anaolewa. Amiri anasema moyo wangu uliuma sana. Bosi huyu anamuoa na huyu bosi ana mwanamke mwingine. Ina maana kwa sababu dini inaruhusu, kwa hiyo anamuoa huyu anakuwa ni mke wa pili. Ndio. Amiri anasema niliumia, nitafanya nini? Kusema kwamba kumpenda ninampenda kweli. Amiri anasema sikuamini, mipango ikaanza, maandalizi. Unajua ofisi tena vikao na nini. Amiri anasema nikamwambia Amina, ina maana ni kweli unaolewa na bosi, mimi umeniacha hivi, unajua jinsi gani ambavyo nakupenda, tumepanga mangapi?
Amiri anasema mwanamke kaniambia nikwambie kitu. Niheshimu tu kwa sasa. Hili lipite. Mimi nampenda zaidi pia huyu bosi. Ananipenda na amebadilisha maisha yangu pakubwa. Ndio. Amiri anasema mambo mengi yamefanyika. Lakini nakumbuka siku hii mipango imepangika. Na mimi nikamwambia Amina, kama ni kweli unachonitendea. Amiri anasema Amina akaniambia kitu, najua unaumia sana. Niambie tukutane wapi, tumalizane ili uniheshimu. Sitaki tena usumbufu, sitaki makelele, naenda kuwa mke wa mtu. Na nishakwambia mimi nafuata hapa maisha. Sijakwambia mimi nakuchukia. Tukutane wapi? Amiri anasema mwanamke alienda sehemu, tukaonana, yani siku moja kabla ya harusi. Amiri anasema isikie hii, siku moja kabla ya harusi, basi tukaonana sehemu hotelini. Huyo mwanamke akalipia room na tukaingia. Amiri anasema tulipopata chakula tukaenda kulala pamoja. Amiri anasema kwa mara ya kwanza mimi na huyo mwanamke tunashiriki naye tendo la ndoa. Oh, Amiri anasema ni mwanamke mzuri sana. Alizidi kunichanganya na kuniteka. Amiri anasema mapenzi matamu. Unapoanja asali, mapenzi matamu kwelikweli. Amiri anasema huyu mwanamke akaniambia kitu, akaniambia sasa baada ya kunifahamu, baada ya kunijua, nimefanya hivi ili usinisumbue. Nimefanya haya ili usinisumbue tena. Ulichokuwa unakitaka nimekupatia. Niache Amiri, niache sasa niende nikaolewe, kesho ndo shughuli, sitaki usumbufu. Amiri anasema nikamwambia, na kwa namna ambavyo umenipatia hiki kitu ndo umenichanganya, ndo umenipa wazimu kweli kweli. Sijui mimi itakuwaje, kama nitaweza sijui. Amiri anasema, Amina alicheka kweli kweli akasema, we ndo ujue sa mke wa mtu sumu. Umeonja tu, umeshachanganyikiwa. Naomba uniheshimu Amiri, naenda kuolewa, niheshimu. Haya nitueleza rafiki anaitwa Amiri. Amiri anasema ni kweli, nyakati zikasonga, kwa sababu sasa ndio shughuli kesho yake mapema kabisa asubuhi. Huyo mwanamke ndio mambo tena chereko chereko, ofisi imepanga tutaenda huko kwenye shughuli, nitafanya nini na bosi ndo amebeba mzigo tena. Amiri anasema siku hii ni siku ambayo mama alinicheki akaniambia kuna sehemu anataka kunipa maagizo, mama yangu mzazi. Amiri anasema nilienda kwa mama na mama akaniambia kitu, akaniambia sasa imefika hatua uweze kumfahamu baba yako. Nikamwambia mama, mbona imekuwa ghafla hivi? Akaniambia ndio, nimeshachoka, mashangazi zako wamenisumbua, kuna matukio mengi yanafanyika huko kwenu, wewe huonekani, huhudhurii. Mimi nikamwambia sasa imefika wakati mmeshajipata, mwanangu ndo mtamuona. Walikuwa wanataka wakuchune tu. Mashangazi zako wamenipa taarifa, wana shughuli huko kwao. Amiri anasema nikamwambia mama, sasa mimi na kuna sehemu nakwenda. Amiri anasema mama akaniambia kama hutaki kumuona babako sitakupa nafasi ya kumuona tena, hii ndio nafasi. Ufahamu na mashangazi zako, ufahamu na ndugu zako, maana ni wanakutana watu wengi. Mimi sitaweza kwenda. Nimealikwa, sitaenda kwa sababu mimi nimeshaolewa, ni mke wa mtu. Ila wewe kwa sababu ile ni damu yenu, ni baba yako, naenda. Ninavyokuambia mashangazi zako watakuja, wanapita huko nje wakupitia hapa, uende. Kama utatumia gari yako haya, kama itakuwa vipi uende. Amiri anasema niliposikia kwa sababu ninaenda kumfahamu baba yangu, Amiri anasema nilifurahi sana. Oh, nilifurahi kweli kweli. Sasa naenda kumfahamu baba yangu. Nikamwambia mama kuna shughuli gani? Wakaniambia mashangazi zako watakwambia huko. Amiri anasema ni kweli, nyakati dakika ziliposonga mashangazi wakapita hapa, na kwa sababu nilikuwa nimeshajiandaa kweli tukaongozana. Amiri anasema mashangazi zangu walifurahi sana kuniona. Akasema jamani, damu yetu imefanana na baba yake, umefanana kweli kweli jamani. Amiri anasema walifurahi kweli kweli. Ndio, haya anatueleza rafiki anaitwa Amiri. Amiri anasema safari ikaanza, tunaelekea kwa baba.
Huko ndo tunaambiwa kuna shughuli. Sijui ni shughuli gani ya kifamilia tena ambayo natakiwa niwepo. Kwa hiyo huku nikapiga simu kwa marafiki zangu na naofanya nao kazi ofisini, nikawaeleza sitaweza tena kwenda kwenye harusi ya Amina kwa sababu kuna jambo la muhimu la kifamilia limetokea. Amiri anasema safari ikafanyika. Amiri anasema lakini wakati nipo kwenye gari, njia ambayo mashangazi wananielekeza ndio njia ambayo huku kama nishawahi kufika, kama ni maeneo ambayo nimeshawahi kuyafika. Ndio. Amiri anasema nikawa nawaeleza sehemu fulani tunakata, wakasema ndio huko. Sehemu fulani ndio huko. Amiri anasema nilianza kushtuka. Huku tunakoelekea ni kama tunaelekea kwa kina Amina. Ndio. Amiri anatueleza. Unataka kufahamu nini kimetokea? Sijui nikwame hapa. Naomba nisonge mbele kidogo. Naomba unapoendelea kufuatilia simulizi basi uendelee kusubscribe channel yetu ya Kijumbe Brand TV hapo. Na wakati huu pia uendelee kutoa maoni yako, yani comment zako, lakini usiache kushare, kulike na kucomment. Ndio, lakini vile vile unaposubscribe channel yetu ya Kijumbe Brand TV usiache kubonyeza alama ya kengele. Amiri anasema tukatoka hapa tukaelekea huku. Amiri anasema njia ambayo tumefika ni huku huku kwa kina Amina. Sasa kwa sababu mimi sijawahi kufika nyumbani kwao kabisa, Amiri anasema tukafika eneo hili. Amiri anasema nikamuuliza shangazi, kwani kuna shughuli gani? Amiri anasema mashangazi wakaniambia ni jambo la ndoa, mtoto wa babako, yani dada yako, leo anaolewa. Oh. Amiri anasema tulipofika hapa sijui, lakini tuliposhuka tu kwenye gari, Amiri anasema mazingira haya ni mazingira ya kina Amina, nyumba ni nzuri iko hapa. Amiri anasema mashangazi anasema huyu dada yako amejua kujiongeza, hii nyumba unaona nzuri kajengea wazazi wako, na leo shughuli inafanyika hapa kwa heshima, amejua kujiongeza kwelikweli, kapabadilisha kwao. Amiri anasema tumefika hapa. Shangazi anasema mdogo wako, dada yako anaitwa Amina. Amiri anasema moyo wangu ulishtuka, nikamwambia Amina yupi? Oh, Amiri anasema muda uliposogea naposhtuka ni wakati ambao ni kweli Amina kipenzi changu, Amina mwanamke ambaye nimekuwa naye kwenye mahusiano, ndiye dada yangu kumbe. Amiri anasema niliumia kweli kweli, nilishtuka. Amiri anasema nikamuita shangazi nikamwambia Amina. Akaniambia ndio Amina, mbona una dua? Amina. Akaniambia ndio Amina, umekuwa zoba, mbona unachama mdomo hivyo? Nikamwambia Amina alikuwaga mpenzi wangu. Amiri anasema shangazi akasema unasemaje? Oh, Amiri anasema hapa palikuwa ni mtiti vurugu kweli kweli. Shangazi alipiga ukunga mmoja, watu wakasogea. Baba yangu naelezwa huyu ndio baba yangu, akasogea. Binamu na ndugu Amina wakasogea. Wakasema nimekuja kuleta vurugu huku, nitolewe. Mimi nilikuwa ni mpenzi wa Amina, nataka nilete vurugu hapa. Shangazi akasema nyamazeni wapumbavu wenye, mpenzi wa Amina huyu ni kaka yake. Oh, Amira anasema palikuwa vurugu kweli kweli. Tukasema kwa nini tulificha? Kwa nini ilikuwa hivi? Kwa nini hatukuyasema mapema? Kwa nini ilikuwa hivi? Amira anasema kumbe Amina ni ndugu yangu. Kumbe Amina ni dada yangu. Amira anasema ndoa imefungwa kwa machozi. Katika yote, Amira anasema mamangu akapigiwa simu hapa, tukio limetokea kubwa. Amira anasema nazungumza ya familia na ndugu, kuficha watoto ni kitu kibaya sana. Amira anasema mamangu alikuja hapa anatokwa na machozi. Alichoambiwa kwenye simu ndicho nakishuhudia hapa. Baba yangu pia. Baba akasema watoto wamekutana. Ulimng'ang'ania mtoto huyu, watoto wamekutana. Na tunamshukuru Mungu ndoa imefanyika sasa. Hatujui nini kinaendelea. Amira anasema kweli Sisi na Amina tunajua nini kinafanyika, lakini Amina amefunga ndoa akiwa ni mjamzito. Anasema kwa bosi amefuata pesa, lakini upendo upo kwangu. Amiri anasema nakumbuka kitu Amina alichoniambia, akaniambia wewe ni kakaangu, sio kaka yangu, sitoi mimba, nitazaa. Ina itabaki kuwa siri yetu na nitaheshimu ndoa yangu. Amiri anasema nasema haya kwa uchungu sana napohitimisha simulizi ya maisha yangu. Natamani jamii ijifunze. Mpaka sasa naishi maisha namshukuru Mungu, lakini moyo wangu bado na majeraha kwa sababu ndoa ya dada yangu haikudumu baada ya mwanamume huyu kugundua ukweli. Ndio, baada ya kugundua ukweli kuwa mtoto yule ni wa kwangu, na pamoja na kwamba sisi ni ndugu, bado ndugu yangu huyu hakutaka kabisa kuonyesha kwamba kuna makosa yamefanyika na kukiri kwa mume wake. Amiri anasema aliendelea kuishi maisha ya ubabe kwa sababu anasema hakuwahi kumpenda mwanaume huyo. Pamoja na yote, lakini ukweli haukuweza kupingika. Huyo atabaki kuwa dada yangu. Na maisha yake kwa sasa ni mtu ambaye hayupo na mume. Ndio, anaishi maisha yake, na yule ni mtoto ambaye sasa anaitwa mjomba, mimi naitwa baba, kwa sababu hizo ndo nyakati ambazo tumezikubali. Kosa kubwa ni kwa wazazi. Yes, kosa kubwa ni kwa wazazi kutueleza ukweli, kutokutuweka wazi. Na mimi kupitia safari hii na simulizi hii nagusa familia nyingi. Kuficha watoto, kutoeleza ukweli. Familia inakutana, watoto wanakutana, wanaoana, wakati mwingine yanafanyika mambo makubwa. Unakuja kufahamu kuwa ni ndugu, wakati huo mipango na hatua kubwa zishafanyika. Kiukweli inauma na inaharibu mipango mingi sana. Amiri anasema mfano mzuri kwa dada yangu. Sasa hana maisha ya ndoa, pamoja na kwamba maisha yake binafsi yanaendelea, shughuli zake zinaendelea sawa, lakini hakuwahi kuwa na uhitaji wa kuwa na mwanaume tena, kwa maana ya kwamba sasa ni maisha ambayo unapomkumbushia swala la ndoa, amekuwa ni dada na kuwa mkali sana kabisa. Ndio. Nami ni kupitia hili watu wengi watakuwa wamejifunza jambo na kupata elimu. Ndio. Haya anatueleza rafiki anaitwa Amiri na anahitimisha simulizi ya maisha yake. Nami nimekuwa mfuatiliaji mzuri sana. Basi una kipi cha kumwambia Amiri? Unatamani kumshauri nini? Basi kupitia maoni yako kwa 0672 631283 kwa namba ya WhatsApp unaweza ukaandikia message yako na moja kwa moja nitamfuatia Amiri kwa kile ambacho unakisema kwake baada ya simulizi ya maisha yake. Ndio, kwa namba ya WhatsApp ni 0672 6312 83. Ndio. Tupo na rafiki anaitwa Juliana na tupo naye katika safari ya maisha yake. Ndio, Juliana anasema, mimi naitwa Juliana, ni Mtanzania. Mimi nimezaliwa katika ardhi ya Tanzania. Nimeona nina kila sababu ya kufika hapa 87.5 Kile FM kuzungumza na Watanzania wenzangu ile ambayo mimi nimeyapitia, na mimi nitafanyika darasa kwa mtu mmoja mmoja. Ndio, Juliana anasema safari ya maisha yangu mimi kutoka Singida. Nimezaliwa katika mazingira ya kumcha Mungu. Wazazi wetu, mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa. Juliana anasema namshukuru sana Mungu. Amekuwa akituonekania katika familia yetu. Tumekuwa tukimuona Mungu akitutetea, akitusaidia. Nazungumza sentensi hii kwa sababu ndiyo misingi ambayo tumekuwa sisi tukiwekewa na wazazi wetu. Tunakuwa tunahimizwa kwenda ibadani. Tumekuwa tunahimizwa kwenda Sunday school. Yes. Imani yetu sisi ni Wakristo, kwa tunahimizwa kwenda Sunday school. Katika nyakati hizi ni nyakati ambazo hii ni misingi ambayo wazazi wetu wametupa. Kuhusu kipato, maisha yetu yalikuwa ni maisha ya kawaida sana. Ndio, maisha ambayo tunaweza kupata chakula na sisi tukapata elimu, tukasoma. Ndivyo ambavyo wazazi wetu Wameishi na sisi katika misingi hii. Juliana anasema maisha yakasonga mbele. Mimi Mungu amenisaidia, nimesoma darasa la kwanza mpaka darasa la 7. Juliana anasema nikafika mpaka kidato cha 4. Juliana anasema nakumbuka siku moja, hizi ni nyakati ambazo tupo katika mitihani. Ndio, unajua nyakati hizi na shule na nyumbani pana umbali kidogo. Ndio, lakini tumshukuru Mungu kwa sababu mimi napenda sana kusoma. Na kwa swala la elimu wazazi wetu wamekuwa mara nyingi wakitupigania sana kuhakikisha kabisa tunapata vitu vya msingi. Siwezi nikaenda shule sina madaftari. Yaani pengine nimepungukiwa daftari. Hapana. Wazazi wangu mimi ni wafanyabiashara. Yaani utapambana kweli kweli. Lazima tuende shule tukiwa tumejikamilisha. Na katika upande wa familia yetu sisi, nyumba yetu sisi, katika upande wa ndugu zetu, sisi kwetu ndo kama tumepiga hatua. Ndio, kwa maana sisi tunaishi kwetu. Yaani eneo, unajua huko kijijini kunakuta kuna maeneo ambayo mababu wametoa. Kwa mfano hapa kwetu Singida, eneo ambalo tunaishi ni eneo ambalo baba amejenga. Ndio. Lakini ndugu zake na baba wao wanaishi kwenye nyumba ya marehemu babu. Yani wao bado maeneo wamepewa, lakini bado hawajaweza kujenga. Ndio. Na kwa hiyo sisi ndio watu ambao mara nyingi tunatazamwa sana katika namna ya kuweza kusaidia kwa kidogo upande wa baba. Juliana anasema mamangu mimi ni mtu anafanya shughuli zake sokoni, na baba pia ni mfanyabiashara anafanya sokoni pia. Kwa hiyo huwa wanatoka asubuhi na kurudi jioni. Katika yote hayo wanahakikisha sisi tunapata yale mazuri. Ndio. Juliana anasema nakumbuka siku moja tukiwa katika mitihani. Yaani hii ni mitihani yetu, kama tunavyojua mitihani yetu ya kuhitimu kidato cha 4, yani mitihani ile ya mwisho. Juliana anasema mimi nimemaliza mtihani vizuri, na huu ndo ulikuwa ni mtihani wetu wa mwisho. Ndo siku ambayo tumemaliza mtihani kidato cha 4. Nakumbuka Juliana anasema nakumbuka nikawahi kweli kweli kurudi nyumbani. Nina furaha sana. Yes, nina furaha kwa sababu mama aliniahidi kitu. Ndio, akaniambia siku nitakayomaliza form 4, yani nitakapomaliza mtihani wangu wa kidato cha 4, ataniambia kitu ambacho mara nyingi kimekuwa kinanisumbua. Juliana anasema sisi kwetu wote, watoto wote, sisi kwetu tuko watoto watatu. Juliana anasema sisi kwetu wote ni weusi, yani watoto kwetu wote, lakini mimi peke yangu ni mweupe, mweupe sana. Juliana anasema mara nyingi namwambia mama nimefanana na nani? Mimi nimefanana na nani? Kwa sababu mbona baba sio mweupe? Mbona wewe mama sio mweupe sana kama mimi? Kwa hiyo Juliana anasema mama akaniambia siku hii ataniambia kwamba mimi nimefanana na nani. Ndio. Kwa hiyo nimekuwa hivyo ni katika utani, lakini siku ninavyozidi kwenda basi hata nikimwambia baba, namwambia mbona mimi sijachukua rangi yenu, mbona mimi nimekuwa mweupe sana? Baba anacheka tu anasema basi umependelewa. Ila mara nyingi usiseme hivyo Juliana, wewe ni mtoto wangu kama watoto wengine. Usiseme hivyo. Utakuwa unawakosea wenzio, utakuwa unajiona uko bora zaidi, lakini wewe umependelewa. Upende kuwa hivyo. Juliana anasema namwambia baba hapana, sijichukii, lakini nimeona tu wote huko mnafanana, mimi mbona sifanani? Ndio. Haya anatueleza rafiki anaitwa Juliana. Juliana anasema napozungumza haya ni napokumbuka, Ile safari ya maisha yangu. Matumaini yangu naamini jamii inajifunza kitu kwa utaratibu mzuri ambao Kijumbe Brand anausimulia hapa safari ya maisha yangu kupitia 87.5 Kili FM usiku huu mzuri kabisa. Juliana anasema siku zikasonga. Sasa katika siku ambayo imefika ni siku ya furaha sana kwangu, ambayo nimehitimu, nimemaliza mtihani wangu ule wa mwisho. Juliana anasema ninaporudi nyumbani nina furaha sana. Leo nakwenda kuelezwa mimi nimefanana na nani. Kwa nina furaha kweli kweli. Juliana anasema wakati ninarudi nyumbani naikumbuka siku hii, naikumbuka sana. Juliana anasema wakati ninarudi nyumbani, yani ndo nipo katika eneo ama tunaingia sasa katika kijiji chetu, yani eneo ambalo tunaishi sisi. Juliana anasema nilishangaa, nilishtuka. Unajua huku kwetu, yani huku kwetu kidogo bado kuendelea, yani kuna vitu ambavyo tukiona huwa tunashtuka. Juliana anasema nilipishana na gari la polisi, yani baba amebebwa, yani kwenye lile gari kwa mbali limepita spidi, lakini nimeona kwenye lile gari yupo babangu. Nikaita baba, baba, naita kwa nguvu. Yule anasema kwa mbali namuona baba anainua mkono, lakini mikono ya baba naona kama ina pingu. Yani yes, kwa baba kana anainua mikono yote miwili, lakini baba analia. Yule anasema sasa mimi nikawa nimeshtuka. Naita kwa nguvu. Yule anasema lakini njia naona kama ina watu wanapanda wanashuka. Yani wanapanda wanashuka, ni kama vile kuna kitu. Ndio. Yule anasema nilishtuka, lakini moyo wangu ulikosa amani ghafla. Ndio, yani moyo wangu ulikosa amani kabisa. Yule anasema nimesogea mpaka nyumbani, watu nao kutana nao wananitazama, unajua wananitazama. Wengine wanasema tumwambie, wengine wanasema hapana. Hapana, subiri. Naambia kuna nini? Kuna nini tu nijue. Yule anasema watu wananihurumia. Unaijua hiyo eh? Yaani unapita sehemu au unakwenda sehemu, unaona watu wanakutizama lakini wanakuhurumia, au watu wanasikitika. Hiyo ipo kabisa. Unaipata hiyo eh? Kwa Juliana anasema unakwenda unakuta watu wanatingisha vichwa, yaani watu wanasikitika kitu. Ndio. Juliana anasema nikaendelea kupiga hatua kwa sababu hii ni njia ambayo bado nyumbani sijafika, ndio barabara kuelekea nyumbani. Juliana anasema lakini watu ni wengi kwelikweli, naona kama kuna kundi kubwa la watu wanaokimbilia na wanaopanda. Lakini Juliana anasema unajua mimi nimesoma, yani kwa maana kwamba ni binti sasa, yani kufika kidato cha 4 sio kwamba ni mtu ambaye sina ufahamu. Yule anasema niliwauliza kuna nini huku, mbona watu wengi? Yule anasema watu wananitazama. Mmoja akaniambia, wewe kwani una habari kuna mtu huku kamkata shingo mke wake huku? Yule anasema nilishtuka, nikasema wewe wapi huko? Twende, wewe ujui watu wanakimbilia huko. Lakini nasikia sio mtu ashabebwa yule. Unajua matukio yanapotokea mtaani watu wengi huwa wanakuwa na shauku ya kwenda kutizama. Yule anasema lakini mimi nikaendelea kupiga hatua, lakini moyo wangu unakosa amani kabisa. Inaumia sana. Juliana anasema hatimaye nikapiga hatua na kukaribia na mazingira nyumbani. Juliana anasema nilipokuwa nakaribia na mazingira nyumbani, kuna vibanda huku, kuna maduka ya watu, watu wamekaa vibarazani, wamekaa nje, ni kama kuna msiba. Oh, Juliana anasema shangazi yangu aliponiona alinikimbilia kwelikweli, akaniita, Juliana simama, simama Juliana mwanangu. Juliana anasema nimesimama hapa. Shangazi akanifunika kichwani, yani akachukua mtandio akanifunika kichwani, akanikumbatia. Shangazi alilia kwa uchungu. Juliana anasema nikamwambia shangazi, kuna nini? Mbona umenificha huku? Mbona umenifunika funika hivi, kuna nini shangazi? Niambie basi. Nimekutana na baba kule upo na mapolisi, anakimbizwa. Anakimbizwa sana, baba amepatwa na nini shangazi? Juliana anasema shangazi akaniambia kitu. Akaniambia mimi nipo Juliana. Mimi nipo. Juliana anasema nikamwambia mamangu yuko wapi? Juliana anasema watu walishindwa kuvumilia, hasa waliponiona. Walishindwa kuvumilia. Wakati shangazi amenishika, amenikumbatia nalia, nakumbuka mdogo wangu akaja. Sasa mdogo wangu ni mdogo bado. Yeye yuko darasa la 4. Juliana anasema nakumbuka alipofika hapa akaniambia, dada, mama amekatwa shingo, amekatwa kama kuku, ametupatupa, amekatwa katwa mama. Juliana anasema niliumia kiwango kikubwa. Watu walikuja hapa wananikumbatia, watu wananibembeleza, yani kwa namna ya kwamba kunituliza. Juliana anasema ni kweli, milango napotazama kwa mbele kule barazani, naona vitu, naona ni damu kweli kweli imetapakaa nyumba yote, watu wamejaa hapa. Juliana anasema umekuwa ni msiba sasa. Juliana anasema nakumbuka kaka yangu ambaye wa kwanza kuzaliwa. Juliana anasema alinifuata akaniambia, usifanye chochote, usimsikilize mtu yoyote. Nikamwambia kwa nini kaka? Juliana anasema kakaangu alinishika mkono. Nakumbuka wakiwa na shangazi tukaenda katika nyumba ambayo ndo hii nyumba ndo ya marehemu babu, yani ndo nyumba ambayo wanaishi ndugu wa baba wengine huko. Juliana anasema nilipoingia kwenye hii nyumba sasa, hiki chumba kimejaa ndugu, kuna mashangazi, kuna baba wadogo, kuna baba wakubwa wapo huko. Na kaka kaniambia hapa ndo sehemu sahihi, lakini katika yote mdogo wangu. Juliana anasema kaka anashindwa kuongea, kana ya kali. Hatuna mama tena. Juliana, hatuna mama tena. Mama amefariki. Oh, Juliana anasema nililia kwa uchungu. Huyu ni kaka yangu, ameshindwa kabisa kujizuia. Ndio watu wanasikitika sana, wanasema sasa tazama, tazama, unamuua mtu, watoto wataishije? Unamuua mke wako, ona sasa. Juliana anasema watu huko nje wanaongea, kila mtu anaongea lake. Lakini muda na wakati ulipofika tukafahamu ukweli. Mimi hasa ambaye nilikuwa kwenye mitihani ndo nikafahamu ukweli wote kwamba sasa mama yangu ni kweli amefariki, na mama yangu amefariki kwa kukatwa na panga ambalo baba yangu ndo alimkata mama. Haya napoyakumbuka, hili tukio nalikumbuka sana katika maisha yangu, kwani vyombo vya habari nakumbuka walitoa sana habari hii, na mimi leo niko hapa kuzungumza ile ambayo mimi nimeyapitia. Ndio Juliana anasema yani sikupata nafasi tena ya kukaa na mama kunielezea mimi nimefanana na nani. Vitu vingi mama aliniambia atanieleza, mambo mengi tulizungumza na mama, alisema atanieleza kitu, lakini vitu vimetokea ghafla sana. Juliana anasema taratibu za mazishi zikafanyika. Ukweli ni kwamba imani yetu sisi huwa tuna aga mwili, Juliana anasema lakini kwa namna kilichotokea kwa mama hatukuweza kuaga mwili wa mama. Watu wanasema hapana, itawezekana kutokana na vitu vilivyofanyika, mauaji yaliyofanyika. Ina maana mama ameharibika sana. Juliana anasema picha ni ngumu kufutika. Ndio, lakini tulimpumzisha mama katika nyumba yake ya milele na safari nyingine ikaanza. Juliana anasema sasa kwa sababu wanashughulikia mashangazi na baba wakubwa, ndio taratibu za mambo sasa huko polisi na nini, mambo ya kesi, mambo sijui ya mahakamani. Juliana anasema mambo yalinguruma na mwisho wa siku baba akafungwa. Ndio Juliana anasema sisi tukabaki na huyu shangazi. Unajua nyakati hizi, nyakati ambazo tunatamani kujua vitu, lakini tunaambiwa kutokana na uwezo wetu na ufahamu wetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naambiwa yale ambayo napaswa kuyafahamu. Naambiwa tu, napewa moyo kwamba baba atatoka. Baba atatoka, mtamuona baba yenu. Lakini ukweli wanajua wao wazee. Ndio Yule anasema siku zikasonga, lakini mimi niseme kitu. Maisha na mazingira na namna ambayo imetokea, Juliana anasema mimi namshukuru Mungu nilifanya vizuri katika masomo yangu hata matokeo yalipotoka. Juliana anasema kwa nilifaulu. Lakini huwezi amini, mazingira tu ya kuripoti shule, vitu tu vya kununua, mambo ya hapa na pale, kugharamiwa kwenda shule. Yule anasema shangazi mara nyingi alikuwa anasema nashindwa. Nashindwa Juliana, hali ni ngumu. Juliana anasema natamani jamii iendelee kusikia haya mengi ambayo nazungumza haya. Juliana anasema unajua panapotokea jambo, vitu vingi vya wahusika fulani huwa vinaharibika. Juliana anasema baba yangu alikuwa na eneo masokoni huko, alikuwa na sehemu ya kuuza kuku. Kuku hawa wa kienyeji kuku. Kwa hiyo alikuwa ni mfanyabiashara mzuri tu. Juliana anasema kila kitu kiligombaniwa na ndugu, wakiamini hapa ndo imekwisha kabisa, pasipo kujali sisi watoto tunaishi vipi, pasipo kujali shangazi yetu atatuhudumia vipi, kwa sababu wale waliogombania vitu ni wakubwa, yani ni wakubwa zake shangazi. Na dhamana ya kutulea sisi alipewa shangazi kwenye kikao baada ya msiba. Yule anasema lakini vitu vilipigwa hapa, viliuzwa uzwa. Kakaangu alijitahidi kupambania, lakini alikuwa anapewa vitisho. Kama nani? Yeye ni kama nani? Ndio. Kwa nini anahangaikia vitu vya mzee wetu? Kwa nini yeye asijipambanie? Na wakati kuna siku pengine mzee atatoka. Yaani maneno kama hayo ya kutiwa moyo, maneno kama hayo ya kuvunjwa moyo pia. Juliana anasema lakini ulifika wakati nakumbuka sana kaka yangu kipenzi. Naikumbuka siku hii, kaka yangu yeye pia alifika mpaka kidato cha 4. Hakuweza kuendelea kwa sababu ya namna ambavyo kaka yetu sisi alikuwa na kaukorofi. Mkorofi, kwa alishindwa kuendelea na masomo. Lakini nyakati ziliposonga, Juliana anasema kaka aliendelea kubadilika baada ya kukaa na watu wa ushauri na nini na nini. Juliana anasema kwa hiyo kaka alianza kuwa mtu mwema, mtu mzuri. Juliana anasema nakumbuka siku hii kaka yangu akaniambia kitu. Akaniambia, mdogo wangu, maisha hapa ni magumu sana. Muda unazidi kusonga mbele, wewe haujaripoti shule mpaka sasa. Ndio, mimi nataka nikuage. Juliana anasema kaka yangu aliniaga akanielezea kwamba anaelekea Dar es Salaam na anaenda huko kwa ajili ya kupambana na maisha. Anaamini kabisa atapambana kwelikweli kwa jasho, atapambana kwa hali na mali, kufa kupona, ili atuchukue na sisi. Oh, Juliana anasema ilikuwa ni uchungu sana. Mimi nakumbuka Nyakati hizi nyakati ambazo mimi natakiwa niingie niendelee na masomo. Nyakati hizi nyakati ambazo pia mimi nimeachiwa mdogo wangu ambaye yuko darasa la 5 sasa. Kaka anakwenda kupambana. Maisha ni magumu sana. Nilimwambia kaka, usitusahau. Hututazamie sisi huku. Usitusahau kabisa. Yule anasema kaka akaniambia hapana. Takukumbuka, tawakumbuka, naenda kupambana kufa na kupona Juliana. Shangazi hapana kitu, hana kitu shangazi. Shangazi hana kitu, nimepambana, nimepigana mimi. Nusu na mimi nipelekwe kufungwa. Napambania haki ya babangu, vitu vimeuzwa hapa. Ndugu hawana huruma. Kaa vizuri na huyu shangazi. Shangazi yetu kabisa. Tusimchoshe, acha nikapambane. Ilikuwa ni huzuni sana. Juliana anasema lakini nikampa baraka kakaangu, nikamwambia na Mungu akufanikishe na sisi tuweze kufanikiwa, tukumbuke na kiu ya masomo bado. Haya, anatueleza rafiki anaitwa Juliana. Juliana na mengi kutuambia. Ni nini Juliana Richard anatueleza leo ikiwa ni siku ya kwanza kabisa? Ndio tumeanza simulizi. Naamini kabisa tuna muda mzuri, tuna muda wa kutosha wa kuendelea kuyasikia mengi. Hapa hatuishii katikati kama mwanzo. Sema kijumbe malizia kidogo. Leo tuna muda wa kutosha, si ndio? Tuna risala nguvu kabisa. Juliana anasema kaka aliondoka hapa, shangazi akaniambia usijali, mambo yatakwenda vizuri, anaenda kupambana na tunapambana na sisi pia, utaenda shule. Lakini nashindwa shangazi yangu, nashindwa. Uende wewe, aende huyu mdogo wako. Sio muona na viatu, napambana apate viatu, nashindwa. Mambo ni mengi. Huko pia lazima tuwe na mtu, tuwe na ndugu huko ulikofaulu hiyo shule. Utoke huku uende huko, usafiri, gharama hizo mimi sina. Wacha kaka yako apambane. Tuangalie kitu kingine, hata ukifanya biashara nyingine takusaidia. Juliana anasema siku zikazidi kusonga mbele, maisha yalizidi kuwa magumu. Nakumbuka siku moja nilipata nafasi ya kuzungumza na shangazi yangu. Nikamwambia shangazi, lakini nyakati zinapozidi kwenda na sisi mimi nazidi kupevuka, nazidi kuwa mkubwa. Kuna vitu natamani kuvifahamu shangazi. Shangazi akaniambia vitu gani? Nikamwambia shangazi, lakini kwa nini baba alimuua mama? Yaani tukio lile mpaka sasa hivi halijawahi kufutika, ni ngumu. Shangazi akaniambia, haiwezi. Huwezi ukasahau Juliana, huwezi. Hata hivyo ni kweli huwezi ukasahau. Ni tukio la kikatili sana na haliwezi kufutika. Yatakuja mengi lakini huwezi ukalisahau hilo. Lakini sio muda rasmi Juliana kufahamu hivyo vitu. Bado ni mdogo. Juliana anasema, nikamwambia shangazi mpaka nimeuliza. Ina maana ni muda mwafaka umefika mimi niweze kufahamu shangazi. Watu wanaongea vitu vingi sana huko mtaani. Kuna mtu anasema kwamba mimi sio wa nyumba hii, mnanisaidia lakini mimi sio wa damu hii. Babangu mimi sio yule. Yaani vitu ni vingi, vitu ni vingi. Na wengine wanasema baba amemuua mama kutokana na tamaa, mambo ya kimapenzi, kwamba alimegundua kwa muda mrefu mimi sio mtoto wake. Shangazi, mambo ni mengi naambiwa. Sasa natamani kufahamu. Juliana anasema, nakumbuka shangazi akaniambia kitu. Akaniambia, Juliana, wewe ni mwanangu kabisa, na naomba nikwambie kitu, usijisikie vibaya. Juliana anasema, nikamwambia shangazi, hapana, niambie tu, niambie.
Nijue. Juliana anasema shangazi akaniambia kitu. Akaniambia ni kweli. Kuna mambo ya kifamilia yanapotokea yanaleta shida sana. Unajua baba yako alikuwa anampenda sana mama yako sana sana. Na katika wanawake ambao tunajivunia wameleta maendeleo huku kwetu ni huyu mwanamke ambaye ni mama yako, aliyekuja kwenye maisha ya babako. Sio umeona? Sio umeona nyie mna kwenu. Umeona babu yako alitoa sehemu hapa babako akajenga. Unafikiri alijenga mwenyewe? Kwa kushirikiana na mama yako. Mama yako alikuwa ni jembe. Ni jembe, mpambanaji. Mpambanaji. Lakini ukweli ni kwamba kaka yetu alikuwa anamnyanyasa sana mama yako. Anamnyanyasa mama yako, akaanza kwenda kwenye mambo ya makanisani huko, kwenye masuala ya maombi. Ndio. Kwa hiyo hata unavyoona ibada zinafanyika nyumbani kwenu wakati huo, sijui mnahimizwa kwenda kanisani, hiyo yote ni nguvu ya mama yako. Baba yako alimnyanyasa sana mama yako. Juliana anasema nikamwambia alimnyanyasa kwenye nini? Juliana anasema shangazi akaniambia kitu. Unajua huyu kaka yetu huyu ni mtu ambaye alikuwa anatumia kilevi sana. Yaani analewa, anarudi nyumbani, anampiga mama yako. Wewe kipindi hicho bado hamjazaliwa, wewe hujazaliwa. Kaka yako anafahamu. Kaka yako anafahamu. Unajua kaka yako ameshuhudia vitu vingi sana. Vitu vingi sana ambavyo mama yako alikuwa anafanyiwa. Kwa ilifika hatua mama yako akawa anakimbia huku, anakimbia kule, analala hapa, analala pale. Ndio, lakini hakukata tamaa. Maendeleo yaliendelea kuwepo, yani pamoja na vurugu hizo, mamako anapopata nafasi, maana kichwa cha babako kikitulia, cha huyu ndugu yetu kikitulia, basi wanakaa wanafanya maendeleo. Nafika hatua kichwa kinacharuka tena, vurugu zinaanza tena. Ndio. Kwa hiyo vurugu zimekuwa hizi zikichukua nafasi kubwa kweli kweli. Na ikafika nyakati mamako alienda kupumzika huko kwao. Kwa hiyo sasa aliporudi alikaa kidogo, tukamwona mamako ni mjamzito, na baada ya muda mfupi ndio akakuzaa wewe. Sasa Juliana, wewe ni mwanangu kabisa, ni kweli huyu sio baba yako. Juliana anasema niliumia sana, nilishtuka. Shangazi akaniambia usishtuke, ni binti sasa, unapaswa kufahamu haya mambo ya msingi. Yule anasema nikamwambia sasa babangu yuko wapi? Babangu ni nani? Nampata wapi? Yule anasema shangazi akaniambia katika kitu ambacho tulishindwa kufahamu ni hicho, siri ya baba yako mama yako pekee yake ndio alikuwa anajua, kwa sababu walienda huko kwao ndio akarudi na ujauzito. Sasa tunashindwa kufahamu ni nani. Na hata babako alipotaka kuuliza na kufahamu vitu vyote, marehemu baba yetu, yani babu yako, yani babu kwenye ile boma, alisema huyu mama asiulizwe chochote kwa sababu ni uzembe wa kaka yetu na ndugu yetu, na hiyo mada ife. Baba atake asitake, yani kaka yetu atake asitake, ataishi na mama yako na maisha mengine yaendelee. Babu alizungumza kwenye kikao na akasema mamako asiulize chochote, maisha mengine yaendelee kabisa. Mbona mume wake amefanya vitu vingi sana vibaya na mama akamvumilia, yani mama yako akamvumilia. Kwa tamko la babu yako kabla hajafariki lilikuwa ni hilo. Kwa hiyo ndio maana baba yako alitulia.
Lakini kumbe ameweka hasira, ameweka chuki. Akaja akamchinja mama yako. Uchungu Juliana, uchungu, naongea kwa uchungu. Mama yako alikuwa mtu mzuri, mtu mzuri. Juliana, unaweza ukawa na shida huku ndani unamfuata mama yako, hata kama ana mchele kidogo atakupa. Pamoja na makosa yote aliyotenda, lakini mama alikuwa mzuri sana. Naamini utachukua nafasi ya mama yako Juliana. Sasa kwa nini alimchinje? Kwa nini amfanyie ubaya huu? Na kati babu yako alishaamulia mambo yasiwepo tena. Namkumbuka sana marehemu baba yangu. Yule anasema shangazi alilia hapa kwa uchungu. Ni kama tumeibua msiba tena. Lakini katika ni kutaka kujua ukweli. Ndio, yule anasema shangazi akaniambia kwa uchungu sana. Oh, yule anasema niliumia. Kwa hiyo mimi simjui baba yangu. Yaani huyu baba ambaye ndiye amekamatwa, yaani watoto wake ni kaka yangu na huyu mdogo wangu wa darasa la 5. Ila mimi sio wa hii familia. Yule anasema niliumia sana. Yule anasema shangazi alinikumbatia tena akaniambia ndio maana umeona watu wanakukwepa kwepa, lakini mimi sitakuacha. Kuna nyakati mama yako alinisaidia shida moja ile kuwa nayo. Unajua mimi na mama yako tulikuwa tunaelewana sana kabisa, katika mawifi wote mimi na mama yako pekee yake tulikuwa tunaelewana sana. Ndio maana mama yako hata nipate shida gani, mama yako alikuwa ananisaidia sana sana. Wewe ni mtoto wangu, siwezi kukuacha. Naamini kuna siku tu, kuna siku utamfahamu baba yako. Upande wa mama yako watakuwa wanafahamu. Ni vile sasa ni kwa muda mrefu baada ya mazishi na mambo haya, naamini kabisa tutafanya utaratibu wa kwenda upande wa mama yako, utamfahamu. Juliana anasema lakini shangazi akaniambia na uchumi pia unachangia. Si unajua mama yako alikotokea? Mama yako katokea Lindi. Ndio. Mama yako katokea Lindi. Ni mbali sana. Nafikiri unafahamu ni mbali sana. Kutoka Singida kuelekea Lindi, nauli, gharama na nini. Lakini tutaamini, tutafahamu. Ndio. Haya, natueleza rafiki anaitwa Juliana. Ni nini Juliana anatamani tufahamu zaidi katika safari ya maisha yake? Unasikia haya kupitia 87.5 Kili FM katika safari na maisha ya rafiki yetu anaitwa Juliana. Ndio, hapo ulipo unaweza kupata nafasi pia ya kuendelea kutoa maoni yako. Na mimi kwa nafasi nitakayopata siku ya kesho ama Jumatano nitapata nafasi ya kutenga muda wa kusoma maoni yako unapoendelea kusikiliza simulizi na maisha halisi aliyopitia rafiki anaitwa Juliana. Ndio, kumbuka tuna lisali moja la nguvu kabisa ya kuizungumza maisha ya wapendwa wetu, na leo tuna rafiki anaitwa Juliana. Na mimi unasikia kwa usikivu mzuri sana usiku ukiwa umetulia, na mimi usikivu na kubariki. Ndio, kupitia 87.5 Kili FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Nambari ya kunitumia message hapa kunieleza amini maoni yako katika yale maisha ya rafiki anaitwa Juliana Richard. Una lipi la kuzungumza kwake? Ni 0672 63 12 83. 0672 63 12 83. Tupo na Juliana Richard. Hii ni 87.5 Kili FM. Ndio. Juliana anasema siku zikasonga, nipo na shangazi hapa. Maisha ni safari ndefu sana. Shangazi anasema anapata nafasi ya kuwasiliana na kaka, ndio tangu ameenda Dar es Salaam. Anasema mara nyingi anamkumbuka. Anasema aendelee kumwombea tu. Ndio, anaamini kabisa mambo yatakuwa mazuri na atatusaidia na sisi. Ndio Juliana anasema siku zikasonga mbele, ndugu upande wa baba, Upande wa baba mara nyingi sana walikuwa nakufika hapa kwa shangazi kwa ajili ya kuzungumza. Juliana anasema wanafika hapa na wanazungumza zaidi. Nakumbuka siku moja Juliana anasema naikumbuka siku hii. Yaani wanapofika tu kuzungumza, Juliana anasema shangazi ananiambia nitoke nje. Nitoke nje. Sijui kinachozungumza, lakini wananiambia tu toka nje. Basi unakuta ukiwa unazungumza sisi tuko nje, mimi na mdogo wangu. Juliana anasema lakini katika siku hii, Juliana anasema nikasema hapana, lazima nijisogeze, wala nisikie ni nini hiki. Kwa nini kila siku tunaambiwa tutoke nje, wanakuja watu tofauti tofauti? Juliana anasema kwa mfano, anaweza akaja baba mkubwa hapa, lakini akaja na mgeni. Gari wakaja na gari likapaki labda sehemu fulani. Kwa hiyo wakaja wakaingia ndani wakazungumza, alafu mgeni anatoka. Juliana anasema inafika siku nyingine tena, baada ya siku tatu anakuja mtu mwingine, wanazungumza alafu wanatoka. Ndio, na sisi tunaambiwa tukae nje, na hii ni nyumba yetu. Yaani hii ndio nyumba ambayo wamejenga baba na mama. Ndio. Kwa hiyo yanazungumza mengi, tunaambiwa tutoke nje. Maana shangazi aliambiwa aje akae na sisi hapa. Kwa hiyo tunaishi katika nyumba yetu, lakini tupo na shangazi. Lakini kwa nini sisi tunaambiwa tutoke nje? Juliana anasema mimi ni binti, nina akili. Ndio. Juliana anasema nakumbuka siku hii nikajibanza hapa mlangoni. Juliana anasema niliyoyasikia. Oh, niliyokuwa nayasikia hapa. Juliana anasema nilishtuka sana. Niliumia sana kwa yale ambayo nilikuwa nayasikia yanazungumzwa humu ndani. Mimi niliumia sana. Sana sana. Nikitazama temu yangu inakimbia kweli kweli. Ni kitu gani ambacho Juliana anakisikia hapa natamani kutueleza? Mimi naomba nipate nafasi ya kukueleza hili jambo kesho. Tusonge mbele tuweze kujua Juliana anatueleza nini. Lakini ni simulizi nzuri sana kutoka kwake Juliana Richard, na ni maisha halisi ya ukweli ambayo Juliana ameyapitia. Ndio. Mimi naomba tukutane kesho panapo majaliwa. Ndio, nikutakie usiku mwema, usiku wenye baraka. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Hii ni simulizi maisha halisi ya ndugu zetu wanaokutana nayo. Hii ni 87.5 Kili FM. Tukutane kesho.
The Jumbo Stories.